Tena alikuwa binti mmoja anaitwa Lozi, alikuwa na shoga yake anaitwa Suzi. Urafiki wao ulianza kama makuzi, ikawa pika pakua, ikapita mpaka miezi. Ule udugu kazidi, wakajua mpaka wazazi, mpaka mitaa ikawapa jina Suzi na Lozi. Si unajua visista vikaanza mapozi, hata tabia zikabadilika, vikabadilika. Ati mmoja kapata mpenzi, si unajua visista tu stori zao matozi. Basi Suzi kapata bwana, Lozi bwana hana, najiona na kasoro moyo na muuma, ila hawakutengana maana napendana, ila uchawi moyo sio chuma nyama nyama. Moyo haufanani na chuma, hauwezi kuhimili shida muda mrefu sana.
Nini?
Alafu maumivu yake noma sana, maana moyo unauma hata kidonda kuna. Moyo haufanani na chuma, hauwezi kuhimili shida muda mrefu sana. Alafu maumivu yake noma sana, maana moyo unauma hata kidonda kuna.
Hey! Hii italeta shida hii.
Sister Suzy na Rose, Suzy na Rose, Suzy na Rose, Suzy na Rose, Sister Suzy na Rose, Suzy na Rose, Sister Suzy na Rose, Suzy na Rose.
Suzina Rose, Suzina Rose.
Bwana anaitwa Rashidi aliyemtongoza Suzi, alikutana siku ya Idi. Suzi naye mikazo haikuzidi, alimwona special kwa kujua tafaidi. Lozi chanzo upweke akamtamani Chidi kwa kutokujua Chidi ana roho ya kigaidi. Da, ushemeji ukazidi, kafikia hatua na momba hela ya feri, ila sio kwamba analipiza, yupo kinyonge anawakumliwaza, anaona donge peke yake kinyonge, kinyonge sana. Hey, hey. Ikafika siku moja jioni, Suzi alitumwa na mama yake mtoni, kamfata Lozi nisindikize mtoni. Lozi alichojibu viatu vyangu sivioni. Suzi akamwambia vibita baba nyumbani. Lozi alichojibu miguu yetu haifanani, kwani wewe umesahau tangu zamani, wona 32 mimi 40. Suzi akaona ondoke kabla kwenda mtoni, akapita kwa mama yake. Ile kufika kwa mama yake anamba mtoni, bibi kasafiri safari yairishwe. Suzi akamwaza mpenzi wake, anajua mda huu hawezi kuwa popote. Hata kwa magetoni kwake akapangusa ndara moja moja amfate. Kumbe Lozi naye kakamata simu yake anamtumia SMS semeji yake mambo shem. Rashidi akajibu poa nambie. Lozi akamwambia naweza nikakuona one time. Rashidi akajibu kwa nini nikupinge shem? Kamuuliza upo wapi? Akajibu nipo ghetto. Kamwambia nisubiri na kuja hapo ulipo, nakuja chapu silembi muandiko, na nakuja nikifika nitasema nikitakacho. Basi Lozi akafika kabla ya Suzi, alivyofika akaanza kufosi mapenzi. Chidi na alivyokuwa mshenzi akaleta udwanzi akamsahau Suzi. Da, kumbe katega kitanzi kasahau mlango mbovu ndani ya ufungi. Dakika kadhaa mara anafika Suzi kufungua mlango geto, mambo wasiwasi. Kajionea ushenzi ambao hajatarajia, mwili umekufa ganzi. Ukamfika uchungu wa mapenzi, akazama beseni la vyombo akavuta mchinji, akamchoma Lozi vingi vingi, kimoja cha moyo ikakata mpaka pumzi. Twende
Hiyo ni historia ya Suzy na Rose kutoka kwa Sele Minamba. Hii italeta shida. Suzy na Rose, Suzy na Rose, Suzy na Rose, Suzy na Rose.
Suzy na Rose, Suzy na Rose,
Yeah, Suzy na Rose, Suzy na Rose.
Suzy na Rose,
Ah, Suzy na Rose, Suzy na Rose.
Suzy na Rose.
Ah, Suzy na Rose, Suzy na Rose. Suzy na Rose, Suzy na Rose. Ni historia ya kusisimua kweli kweli. Wale ambao wanasema mziki wa Singeli hauna message, hiyo ni message kubwa sana. Umesikiliza shule kuanzia anaanza Suzy na Rose mpaka inaisha, au sio bwana? Sele Minamba huyo hapa. We need one more time, one more time.
Hizo ndo nature nazokupa muni, ukizeka vibaya watakujambisha. Hizo ndo nature nazokupa muni, ukizeka vibaya watakujambisha.
Je, ona watakufanyaje? Ota watakufanyaje? Ona watakufanyaje?
Watakuja mbisha.
Jinsi mambo anavyokwenda ndo jinsi watu wanavyoishi, wasijali mimi nasonga hata kama ukinidis. Mambo ni bado, mambo sogado, mambo ni bado rongoro, nyimbo ni nyingi, iti ni bado kabla kuimba ngorongoro. Mashabiki mpaka leo wananitoa kasora, sando maisha nitafanyaje? Nani bidi nikazero, inani bidi nikazero, inani bidi nikaze mwendo, inani bidi nikaze moyo, inani bidi nikaze ubongo. Twende mbele J, twende mbele J, twende usilale,
Yes, hii italeta shida 2026 niko na Sele Minamba.
twende nao.
EFM. Hii hapo ni nyingine, sikia.
Ehe, wefanya kama unabonyeza, wefanya kama unabonyeza, wefanya unabonyeza, fanya kama unabonyeza. J hapo nazivuna pointi, nazichanga senti ili ziwe noti, zikifika laki naingia shopu kununua buti, sisahau soksi nitoke smati, yani harakati hizi na wakati, fedha ikiwepo yani uzeeki, yote mitikasi ya mtu mweusi, watu wanazaliwa kufa na kuishi, usilalamike kwamba haziti, kumbe zikiita wewe uokoti. Usilalamike kwamba haziti, kumbe zikiita wewe, usilalamike kwamba haziti, kumbe zikiita.
Na wewe uokoti. Uokoti.
Kwa nini uokoti simu? Kwa nini uo? Asa kwa nini uokoti simu? Kwa nini uo? Twende sikiza,
Kwa nini uokoti? Ni
nakupata story hapa sasa. Hiyo nyingine sasa hiyo. Twende, twende. Ona nabaki na waza yananishangaza ya mambo. Au bongo nizo michongo ndo maana mablasa po ng'ambo. Kuna dem chocholoni akili kisha koba na tambo.
na tambo.
Kila ukiwinipoa kama ukifeli za ubongo.
Na ubongo.
Wapo waungwana nguo kama wana wasimami wanachutama, ila wenye laana amezichana jazishona wapo wa mnyama. Ona ona wanalingisha vikoba shai kuwa mikoba.